Ningetaka kuchukua nafasi hii kushukuru Rais Dr. Samoei Arap Ruto kwa mwaka wake mmoja tangu aapishwe. Imenigusa kwa roho yangu na ukweli lazima usemwe. Rais wetu Ruto, ile mambo amefanya kwa mwaka moja, I want to say is unbelievable. Because mwaka mmoja na shida ile amekuwa naye na upinzani na kotini kufunga budget yake, na amekuwa focus for his dream ile alikuwa naye kwa wana Kenya na kutengeneza economy yetu ya nchi hii yetu ya Kenya. Ukiangalia mambo yale amefanya, hata sijui tusemeje, labda from my assessment tangu nikuwe mtu ambaye naelewa mambo ya kisiasa, nitaweza kusema nilikuweko siku ya Moi, nimekuweko siku ya Kibaki, nimekuweko siku ya Uhuru, na ningesema hivi, Rais amechukua muda mfupi sana wa mwaka moja kubadilika. Ya kwanza kuingia namna hii, the following day ilikuwa ni kuapisha majaji wale walikuwa wamelemewa bila sababu na hiyo serikali nyingine, na hiyo akamaliza ili waingie kwa kazi waweze kufanya kazi. The same judiciary hiyo within this year ameongeza budget ya bilioni ya kutosha ili mwananchi afaidike kwa structures ile itawekwa judiciary, ili msongamano mwananchi aweze kupata haki yake kwa haraka, ambaye tunaona inakuwa implemented na Chief Justice Martha Koome. Hiyo ni mambo amefanya within one year. Ni kwa historia amevunja rekodi kuandika walimu 55,000 teachers. It has never happened. Huwa ile serikali tunajua ilikuwa imevunja rekodi, ilikuwa ni kuandika walimu 5,000 after 5 years. 55,000 teachers. It's unbelievable. Ameenda hapo hapo ameongeza wafanyikazi mshahara, public officers. Polisi wameongezwa mshahara. Mashule ndiyo hiyo anymore. Na hiyo ndizo university zile zinaweza kusaidia the number of the student wala wanatoka kwa secondaries. Kila mtoto amepewa loan, nusu ya fee amepewa loan, nusu ya fee inalipwa na serikali. Kwa mtu mwerevu utaangalia the reason and the point of doing that is two. One, asaidie universities zirudi kwa hali ya economy yao mzuri. Second, kusaidia wanafunzi wale walikuwa na kwama university. Na kama haingefanywa namna hiyo, mambo ya standard ya elimu ingeanza kurudi chini na wazazi hawangeweza. Universities, the private, imekuwa very expensive. Ameifanya within a year. Ameteremsha fertilizer from 6,500 to 2,500 one year. Ameteremsha gas ya kupika kutoka bei ambayo mnajua ilikuwa imeumiza watu yote. Sasa gas, maskini wataweza kutumia sasa gas, na hiyo yote ni dream yake kwa sababu ya climate change, ili watu wasivunje vunje miti, wasikatakate miti, mambo iharibike. Within one year. Within one year, Hustler Fund, 35,000 people wameweza kuaccess.
Na wameamsha uchumi ya kazi yao ile wanafanya. Watu wengi hawezi kuona hiyo kwa sababu hawa wanajisikia hiyo ni pesa kidogo kwao, lakini kwa maskini amefanya change kwa life ya maskini. Kwetu ukienda unasikia watu ile pesa wamechukua na vile walianza kununua majiko, kununua vitu ndogo ndogo ya kufanya biashara, wamama mboga wameanza ile kazi wanafanya. Hiyo yote amefanya within one year. Amevunja rekodi ya dunia na Afrika kuleta climate change in Kenya. That is a history. And it has been very, very successful. Very successful. Ile pesa iliwachwa hapa, wafanyabiashara na nini, watu ya petrol station, watu wa supermarket, watu ya Uber, watu ya taxi, at least people tasted something. Na tukaachiwa pesa ya kutosha. He has been appointed kwenda kuwakilisha Africa G7 in history, kuwakilisha, and you have opportunity ya kuongea mambo ya Africa kwa G7. Do many people know what is G7? Hiyo ndio uzito wa dunia mzima. G7 ndio inashikilia dunia mzima kwa mipangilio ya dunia, ya economy, ya mipango ya climate change, ya mpango ya any finance, they are under that. For today, the truth is, uende uone unga imerudi chini. Today, wananunua supermarket, unga imerudi chini. Na kama kuna cartels wanafanya wengine kukosa kufanya hiyo, ni biashara wanatengeneza zao, lakini unga imerudi chini. Ukiangalia vitu mingi imeanza kurudi chini. And I told people and I told them that our president had a dream of this country. Ile kitu tu ilikuwa na shida. Unajua, ukiota vile aliyokuwa na ndoto ya kuamsha economy na kubadilisha nchi yetu ya Kenya. Ndoto husumbua mwenye kuota, mwenye kutafsiriwa hana habari. Our president has been struggling to interpret ndoto yake na kuifanya iwe reality. He has worked so hard. And when naona watu wanatoa kwa magazeti ati sijui 52% sijui nini, wanasema Kenya inaenda in the wrong direction. I think those people should be taken in the hospital free. Because kama ni huyo mama, ile mambo anatoaga, mnajua ametoka wapi na mnajuaga anakuaga pande gani politically. Let's talk the truth. Hata jana nilimwona kwa media mmoja ambaye naye presenter anakuaga anapiga sisi sana, so they were really being very happy. Hiyo ripoti ilichukuliwa kwa nani? Ni watu ngapi? All those things, they are rubbish. Na watu wanahitaji kuachana hiyo mambo completely. Don't listen. Just focus on what the president have done. He has gone out of the country. Ameweza kunegotiate mambo mengi sana. Baada ya kumaliza amekuja ground. Ameenda akihakikisha kila pahali aliahidi na itafanywa hii, itafanywa every constituency. Every constituency in the impact of what our president have done. Nilikuwa kwa media asubuhi leo Kameme. Kulikuwa na MP wa Kigumo. Ukisikia akisema ile mambo inafanyika kwake, barabara, sijui damu, sijui maji, sijui nini, huyo ni mjumbe. That is constituency inakuwa imeguzwa. All other constituencies are the same. Ameweka rekodi Kuweza kuwa rais wa kwanza kuweza kulipa pesa ya counties bila kuchelewa. What else do you want? Counties and the people who should do that work, other department, other institution. But the president has done his work. And the most important, he has put the Kenyans together. Today, Kenyans, they are feeling recognized by this government. Amekubali mazungumzo ile inaendelea katika bunge ambaye bunge imepitisha na Senate. Discussion ile inaendelea kati ya upinzani na Kenya Kwanza. Amekubali mambo haya kulingana na sheria ya katiba ile amesimamia. Katiba yetu vile imesema mambo ya procedure, ameisimamia, imeingia bunge, Senate imepewa consent. Sasa izungumziwe. Amevunja rekodi kusema atajengea opposition ofisi yao, atawafinance, atawekea tarumbeta kila asubuhi kupiga tarumbeta kama kuna kitu imefanyika makosa kwa serikali yake. Amesema atakuwa tayari kujibu, na kama kuna shida fulani atarekebisha akiweza kujua. He is the first president recognizing opposition. I have not seen any other government. Kumbuka kutoka mwanzo chukue serikali, watu wamepoteza maisha yao wakijaribu kukosoa serikali. Wengi. Tuende siku ya Kenyatta tukuje mnai, watu wengi wamepoteza maisha yao. Lakini he is telling them, come, do your role, na mimi nifanye kazi yangu. Nikosoeni na mniambie makosa yangu na nitarekebisha kama kuna shida. This is the first president have done that. So you cannot say that the government of Kenya Kwanza ni ya kujadiliwa, haijafanya chochote. Na many other things amefanya. Ni wakati yake tumekuwa na wamama ambaye amewapea position nyingi sana kwa serikali. Amefungua demokrasia ya nchi yetu ya Kenya than any other president who have ever done that. So napongeza rais wetu mwaka yake mmoja ile amefanya kazi. Je, I'm asking this question. Mwaka ya pili na ya tatu na ya nne, nchi ya Kenya itakuwa wapi? Itakuwa tumeenda juu zaidi na kila mtu atakuwa anafurahia na anasherehekea. Corruption amepigana naye ya kutosha, but he is still pushing. Today watu walikuwa walipi kodi, 3/4 of the money ilikuwa inaibiwa. Today ameweka structure ya KRA in record. In fact now many of those things of economy anafuata utaratibu ule ulikuwa wa Kibaki, ile walibadilisha pesa ya kukopa kutoka nje mpaka tukafika pahali tupo. He is following the same thing and we want to thank him. We want to thank the structure ile ameweka kwa serikali kila pahali. Tumechukuliwa watu, wamechukuliwa polisi, jeshi wamechukuliwa polisi. Tumeona corruption ile ilikuwa iko, amepigana naye. So I can say the president, if he's giving marks out of 100, what he has called, anasema wengine anasema ati C, hiyo ni yako C, because wewe hutaki kuona na hutaki kusikia, na ni siasa unafanya, na unafanya siasa na watu wachache ambao umepanga waweze kuwa na mpango hiyo. So out of 100, I will be able to say to give the president 70% for the first year. 70% for the first year. And the 30%, I know tukifika pahali ya mwaka ingine mmoja atakuwa amesukuma almost Tutakuwa tumeenda 90 kwenda huko juu. So napongeza rais wetu kwa kazi ambaye unafanya na serikali yako ya Kenya Kwanza, sisi tukiwa ndani ya kusapoti wewe. Uliona hata upinzani they have no issues. Uliona lile Odinga akiwa huko pale juu ya Nyanza, juu Western. Sasa amekosa maneno. Ile maneno anasema ati housing ni account, ati mambo ya barabara ni account. Those now ameisha mambo ambayo ataweza kusema ya kuattack the government. Wacha pesa zimeokotwa, opposition wachunge kama ile pesa ameokota kama itakuwa na mambo ya wizi. Those things we can follow, we can say, can we go and peruse these issues? Lakini for now they have nothing to peruse. Kila kitu rais amefanya kulingana na sheria, kulingana na mpangilio ile iko, na ameheshimika, amepea si jina mzuri. Na ya mwisho ningetaja, nina huzuni sana watu wakimbia kotini ati kufunga mambo ya kukata miti. Let me tell you, mambo ya forest, kama watu wajui wakuja wafunzwe. Kwanza watu wajui kuna miti ya kawaida hii ya kupandwa na inavunwa kama mahindi wakati yake ikifika. Miti ile iko for now, ile imepitisha wakati yake, imeoza ndani, hata iwezi kufanya mbao kwa sababu wakati yake imeisha. Indigenous trees na miti ya kupanda kama mahindi na nini yote kuvunwa kawaida ni tofauti, lakini watu wanasema miti, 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 hawajui miti wanazungumzia mambo ya nini. Ni kupiga tu, ni kutupa matope. But my president, I want to support you and tell you, work and continue. Don't listen ile mambo watu wanalete ya kujaribu kuletea confusion, uwe diverted, uweze kuendelea kusaidia Kenya. Continue helping youth, women and this country and the old people. Nimeona mpaka wazee wameanza kuandikishwa, na pia nashukuru Kindiki, naona amepigana sana kwa mambo ya insecurity. Nimekuwa Lamu jana mazishi. I know what is going on. When I shall have opportunity, na ile watu tuliweza kuwaset, tutakwambia what is going on there. Although I know you have your own machinery, but you have sat down with quite a number of the people. There is a solution and there is hope in Lamu. There is hope. And it's just a small ya kutengenezwa mambo kidogo tu, na hiyo itatengenezwa na bunduki, itatengenezwa na discussion na dialogue. And rais umerekebisha mambo mengi, na ya Lamu najua unajua, so I know we shall get the solution of Lamu and also other areas pahali kuna shida. Napongeza Kindiki kwa kazi yake. Kwa passport ilikuwa imetuaibisha. Kindiki, through you the president, amerekebisha na amefanya mambo ya kutosha. Your deputy president ulimpa jukumu ya majani chai na kahawa na he is on it. Amesukuma kabisa. I can see we are seeing the light on the end of the tunnel of the job you gave your deputy president. He is working very hard. Na ingeuliza pia deputy president, usisikize mambo ya watu, just continue working. There's no way people will tell you that now you are doing good. Tunaambia umepewa D. D ya nini? Sisi ndio tunajua ile kazi wewe umefanya. Continue working. Kwanza tunakushukuru kwa kupigana na pombe. Imeua thousand and thousand of our children. Umepigana naye. Wacha kila mtu apewe nafasi ya kufanya kazi yake ili tuweze kuona mazao baada ya mwaka moja kama huu. Na ningeuliza pia Deputy President, usishangae, enda kwa rekodi, wakati Uhuru Muigai Kenyatta he was a president, yule mtu alikuwa anakuwa attacked na kupigwa sana ni deputy wake Ruto, kwa sababu alikuwa anafanya kazi ya Kudefend yeye na kuzungumza ukweli when the president is so busy. So there's no difference. It's just the same. What we are doing. Just defend the president, do your work. Hiyo mambo mengine tuache. Watu kama Musalia Mudavadi, you are doing so well. You are out of the country kuwakilisha the president. Unafanya mzuri. The deputy president is also out of the country, mambo ya majani chai na nini na nini. Wale wengine wametumwa sehemu mbalimbali kufanya kazi yao. Let's continue working. And we are going to help and to change this country mpaka ikue very stable and very admirable by all other country. You see, you saw the former Secretary General wa United wa America, Kerry. Kerry alisema mwinyi wa rais, msikize huyu President Ruto kwa sababu hata sisi tunamfuata kumsikiza. That's America. Kwa sababu ile mambo anafanya, that is only the way we can pass. Tunapigania pesa ya climate change, and sasa akienda kwa G7 mambo itakuwa tofauti. Let's be patient, Kenyans, and let's pray for our country. Our president is doing his job, na wewe ufanye yako na yule mwingine afanye yake. Tusifike pahali Kibaki alisifika akasema, wewe hesabu zako unalia tunazijua, lakini sasa wewe ukisaidiwa na wewe utasaidia nani? Kelele yako tunaijua. Tusifike hapo, tufanye nchi yetu. Na napongeza pia opposition, go on the structure of the discussion mpaka tufike mwisho ile mambo ya muhimu ya kusaidia nchi yetu ya Kenya. Na ningesema God bless Kenya, God bless Kenya, Kenya Kwanza, na God bless our president and all the structure he has put